Ni The Comment, kipindi ambacho kinaruka hewani kila siku ya Ijumaa kupitia mitandao yetu ya kijamii kule Instagram, Facebook, YouTube, bila kusahau TikTok kupitia SauTV TZ. Langu jina ni Master Said, na leo kwenye The Comment swali letu, je, mavazi ya kisasa yanaendana na utamaduni wa Kiafrika? Sasa twende moja kwa moja tukawasikilize wadau wanasemaje. Mzima.
Mzima.
Hivi unafikiri mavazi wanaovaa sasa hivi watu yanaendana na utamaduni wetu wa Tanzania?
Hapana.
Kwa nini?
Kutokana na ninavyoelewa utamaduni wa Tanzania, yani sisi tumejengewa kwenye maadili ya kujistiri, lakini kutokana na utandawazi sasa hivi unakuta watu wanavaa nguo ambazo zinaonyesha maumbile yao, ambayo ni kinyume kabisa na utamaduni wa Tanzania. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa kutokana na teknolojia inavyokuwa au masuala ya utandawazi inasababisha yaani watu wa huku Tanzania wanaanza kuviiga vile vitu ambavyo wanaviona mtandaoni. Kwa hiyo inakuwa inaathiri utamaduni wetu.
Wewe kama kijana, pia ni kijana wa Kitanzania, unawashauri nini kwa wale vijana ambao wanavaa nguo ambazo haziendani na utamaduni wetu?
Mi nawashauri ni bora tu wakavaa nguo ambazo zinaweza kuwastiri, ambazo zitakuwa, yaani ukimwona mtu amevaa nguo fulani usitamani kuiga kwa sababu hujui yeye kalelewa kwenye misingi gani. We yani ukiwa unavaa nguo ili watu wengine labda wakuone we ni mzuri, we ni nini, hapana. We vaa yoyote tu, kama ni nguo yako ndefu inakuonyesha pia na uzuri wako utaonekana hivyo hivyo.
Vipi siku moja ushawahi kufikiria mimi nitakuja nivae nguo fupi?
Hapana.
Ukijaribu kuangalia vijana wanavyovaa sasa hivi ni tofauti na vijana wa zamani jinsi walivyokuwa wakivaa. Maana kwa sasa vijana ni kama wanavaa nusu uchi. Unakuta mdada amevaa kinguo kinaacha mabega wazi, wakati mwingine anavaa sketi ambayo ina mpasuo mrefu kiasi kwamba kinaonyesha maungo yake ya ndani. Kwao sio sawa kwa kweli.
Wewe unafikiri kama wewe unafikiri nini kifanyike ili kuweza kuondoa tatizo hili au changamoto hii?
Hapa ni kuzidi kuelimishana jinsi na namna ya uvaaji.
Yaani kama wewe ushauri wako unatamani kuwashauri nini yani? Ambao wanavaa basketi fupi, ambao wanavaa nguo ambazo haziendani na utamaduni wetu.
Vijana wabadilike kwa kweli, wavae mavazi ambayo yatawaheshimisha hata wao mtaani, vile vile yatawapa hata uhuru wa kutembea. Maana unakuta mdada amevaa nguo inampa shida hata yeye mwenyewe namna ya kutembea.
Mi nachofikiri kwamba mavazi ya sasa hayaendani na utamaduni kwa sababu kumekuwa na wimbi la kufata mkumbo haya makundi, ambapo baadhi ya watu wanashindwa kuenzi mavazi yao ambao ndio utamaduni wetu sisi wa Tanzania na kuiga mkumbo kutoka kwa watu wengine. Kwa wanaweza kuona rafiki yake amevaa labda nguo fulani ambayo haina maadili na yeye akaiga ili aendane na mitindo ya kisasa, umeona. Kwa hiyo kiufupi naweza kusema mavazi ya sasa hayaendani kabisa na utamaduni wetu.
Unafikiri ni kwa nini hawazingatii sana utamaduni vijana wa hivi sasa, hususan vijana wa kike na wa kiume pia?
Kuna sababu nyingi ambazo zinawafanya. Sababu mojawapo tunaweza tukasema ni makundi, ule ushawishi wa makundi. Kitu kingine ni nini? Ni maendeleo ya sayansi na teknolojia, kwamba mtu anaweza akaiga utamaduni wa watu kutoka nchi jirani.
Na wewe ni kijana pia, una maoni gani ama ushauri gani kwa vijana wenzako ambao pengine hawataki kuzingatia utamaduni wakati wa mavazi au katika kuzingatia mavazi?
Kitu ambacho naweza kuwashauri vijana wenzangu ni kwamba inabidi turudi tuenzi utamaduni wetu, tusishawishiwe na kuiga utamaduni wa nchi jirani na tufuate tamaduni zetu za asili.
Kwangu mimi mavazi ya sasa hayaendani na utamaduni wetu kwa sababu tunaona this time watu wanavaa mavazi kwa kuiga utamaduni wa nchi jirani. Kwa mfano, wanaume kwa sasa wanavaa sketi, ambapo hayo maswala ni nje kabisa ya utamaduni wetu. Asante.
Ukipewa nafasi labda ya kushauri nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba watu wanazingatia utamaduni wetu kwenye mavazi, nini unaweza ukasema?
Kwa upande wangu naweza nikasema kwamba waache kuiga utamaduni wa nchi jirani na watumie utamaduni wa nchi yetu. Pia kutokuzingatia mambo ya mitandao ya kijamii, sababu ndo chanzo kinachopelekea kupotea kwa utamaduni wa kwetu.
Na hayo ni baadhi ya maoni ya wadau wetu ambao walikuwa wanatoa juu ya swali letu lilikuwa linasema, je, mavazi ya sasa yanaendana na utamaduni wa Kiafrika? Kwa niaba ya timu nzima, langu jina ni Maslahi Saidi, ila tu nakuomba usiache kuendelea kufuatilia kipindi hiki cha The Comment kila siku ya Ijumaa kupitia mitandao yetu ya kijamii kule Instagram, Facebook, YouTube, bila kusahau TikTok kupitia SauTV TZ. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Niseme tu bye bye.